MC sote kama unajua kuperform, unajua kuchana, andika kwa Mr.
Wote
Dausi jina lako mapema dingi. So next time utaanza kulalamika, oh bana bro, mimi nimechelewa, si ni nini? No, vitu kama hivyo tunaokoa muda bila kusahau. Sasa nimwambie kuhusu account yetu pale YouTube, ucheki Sweet Smile TV, utatuona anytime. Ingia tu kwenye mitandao ya kijamii Sweet Smile TV, utatucheki, tuko online kila Jumapili hapa Mike Wachi mtaa kwa mtaa. Mimi naitwa Ustazi Breakdown. Bana, maelekezo ni kama hayo.
Okay.
Kwa hiyo hii yenyewe iko wazi, bila kusahau anakuja mnyama mkali mmoja. Yaani ni mnyama mkali ila ni binadamu, ila ang'ata, anaitwa Anscom.
Okay.
Anscom. Anscom Oli Mtumbadi, the best rapper from Mabatini.
Ascom, Ascom, Ascom.
The best rapper from Mabatini, Anscom.
Okay, Ascom, Ascom on stage. Tia.
Ebane.
E bwana.
Makofi sana bwana kwa mwamba, the best rapper from Mabatini Oniga.
Wazi.
Ebane, mimi sina swali. DJ, achia tu mdundo tuokoe time, huyu mwamba aendelee na kazi zake.
Tia. Okay, wakati huo wote benga tuonane backstage. Wote benga popote ulipo tuonane.
Yeah. AZCOM I K. Yeah. Ah. Tunanyuka pamba ilikizuka kwenda sawa na ujanja, ila ni washamba toka mbuga. Kwa itikadi kali tunaishi kiswali suna, no worry home kwetu na ile kachumbari nguna, tukila nyama tuna furahia sikukuu, ila nyama yenyewe vichwa na miguu ya kuku, so nafuu ya huku ni bora ya kule. Majuto mjukuu utajuta ukicheza na shule. Ni kitendawili, tega methali zijue na hau, tumia akili ili ukumbuke na usisahau. Umeumbwa kusahau, ila sio kila kitu, so ukisahau chunga usisahau kila siku zingatia, usije kujutia ubishi wako. Nenda shule, shikilia elimu ndio urithi wako. Tunza kura yako, tuze kama bonta, yani namaanisha bura yako si badili na rehani. Ridhika na moja, usiwe mshika mawili, wingi si hoja, siku hizi moja ni kanda mbili. Chagua kuishi sio kuishiwa, bisha unapobishiwa, maana tulikuwepo wabishi kabla Niki hajazaliwa. Amini unazali na ndo maana umezaliwa. Maisha kamari, mjanja kila mjinga kaliwa. Kiburi si maungwana, Mungu anabadilika. Kuuliza sio toa nani kutaka uhakika. Jifunze kuoga mwanetu, afya ndo mali. Kuchovya chovya ni kumaliza buyu la asali na kupa ujanja. Elewa mshamba, maana hujajua ni kuichafua hewa, kujamba sio kupumua. Pia tambua sina vyangu ila sibati na vyako. Ukiwaza yangu utachelewa kufanya yako. Haitasafiri habari usipoieneza, maana asili ya ujasiri habari ni kuwekeza. Kama una beza beza, ila tambua hata uwe na mdomo mpana huwezi kumeza meza na bila kuficha. Hii habari nakujulisha, nipe picha ili nione fahari napofundisha na wakusanya pamoja kwa hizi hoja, fahari wawili na waweka zizi moja, kisha natumia upeo kuruba kila mahali. Natafuta leo ili kesho niishi kifahari kwa natamba kwa ukali ujana na kupanga mistari na kuchana na juu maisha safari, so naishi kwa kuhaso, sifa kuona mbali, kutazama ndo fahari ya macho, sina mawazo, naishi kifahari kila mara, naweka tangazo kuleta ufahari kibiashara, vingine imebarikiwa, siwezi kulalama, nina mito na maziwa kiasi mbuga za wanyama, nina utajiri ardhini, jalani kanijalia, najivunia madini, fahari ya Tanzania. Itwa Azam aka mgodi wa madini, Musoma ndo home, ila kwa sasa naishi Mabatini, yani Mwanza, jiji la samaki wa kutosha, jiji lenye miamba huwa nalita jiji la ngosha, naongoza msafara, nateka kijiji na cha jangwa, naibuka kinara, shida za mshindi akipangwa wanakesha, wakijadili mkali nani ninja na wacheka na watafsiri kama mkali mani, mimi ni mkali kwani nisha wazidi wakali fulani, wanaogopa wakiniona wanajifungia ndani, watoki ndani ya duku paka napoziba njia, nikitimba ni mikungu dimbani wanakimbia kunipiku sio simple, niko fiti na napawa kufika nilipo, najipanga sawa sawa. What up? Yeah, twende. Ah, yo. Baada ya kujiseti fasta kama Jose mitamboni, nilipigia disaster kanijibu nipo kikaoni, nikauliza wapi kwa pressure, akasema acha ngurula, kwani hujui kwa profesa kuna kikao cha dharura, subiri nitakupigia, acha kelele jamaa. Amini akadakia dogo bado robo saa, so unaweza njoo haraka, acha wenge ulionalo, maana akifika nacha tu tunauanza mdahalo. Nikawaza kwa dakika, je niende nisiende? Nikasita, ila Conboy akaniambia twende. Ah, nikiwa nawaza twende na nini, akasikika Bulaya akisema.
Twende na mimi nilipofika sikudunda, nikaomba nafasi ya kuimba kama Zari Tunda, akaniambia basi imba, wakaniachia dimba, ndo nikaanza kuwaimbia. Nilipomaliza kuimba nikasikia rudia kwa hasira, nikaanza kuchana kina gaubaga, akasimama ya kila akasema sinaga swaga, nikaamua kujichenga, kapiga tambo, nikamfuata Nenga, naye akaniambia sina jambo, nikamsogelea kimoyo kimya kimya, nikaongea, oh samani bro, naomba unisaidie kushare wa DJ, sema anachanganya sana mwanangu, au sio? Niache kwenye njia moja, au sio? Sema nini? National ati wanajibu ni kwa Chiku, kwa mama Sarota Isenya, hata niende usiku siwezi kupotea kirofa. Hakuna gorofa ila poa ndo nyumbani, ndo nakotoka panaitwa Stone, sio majumbani, sio njiani, ila ndo mwanzo wa barabara. Wanaotoka kule yani wote sio mafarafara, ila wajui lugha wanaita ara sio chuga. Hey Mr. Wakuja panaitwa Mara, ndo alikotoka hayati baba wa taifa Nyerere, mwanaharakati, kiongozi mwenye maarifa, anastahili sifa nyingi zende kwa Mungu aliyemuumba na Mwafrika huyu aliyemkimbiza mzungu. Tuna uniform ukitaka nikupe shule, wasojua where I from waambie natoka kule ambapo majungu kuna watu wanapoishi vizuri. Kule haukuti nguna na nyama bila kichuri, kimoro bila kitando, utavisha nani umerogwa kama ya pande mgando fresh utapewa togo. Pazuri la pafai ukai kinapowaka vurugu za Wamasai na ng'ombe mwenye vichaka matabaka, picha za Wenchari na Wailege, kiuliza kisa ni ugomvi wa Mwita na Machege au Wasenge. Amini wamelaaniwa luksa ni chebwege, nikipakana nilipozaliwa hakuna makochi kiti kigoda juu ya mbao mpaka upande juu ya mti ndo simu ishike mtandao arabe no kwende shule kuchena chisare vano watachenye henerure vavore nerure hare hare jona uniform ukitaka nikupe shule wasojua where I from mwambie natoka kule. Nikisema amsha wote mnasema popo, amsha amsha popo. Nikisema amsha wote mnasema popo, amsha amsha. Je, nimepitia shida nyingi na visa zaidi ya madenge. Hata shule ya msingi nilimaliza kwa mawenge life tenge. Natoka skuli sikuti nguna, madha kaenda genge, bebe alicheki jiko limenuna. Nachuna na ngaza huku na kule, najikaza na upiga moyo konde narudi shule. Ndo life ya bongo nilijipa moyo shujaa, kisha kiumiza bongo vipi nitaifukuza njaa, nikaona bora kupambana kuliko kukaa bure, nikawa na parangana sometimes natega shule. Leo nipo kesho sipo kwenye attendance mgogoro daily street na Francisco hadi skuli wakaniita mtoro, ila sikuwa leo niliamini yote ni maisha, nikaishi nikijipa moyo kuwa ipo siku itakwisha, muda mwanzo na sekunde. Kwa uwezo Mungu Baba miaka ilikatika punde, nikamaliza la saba, siku zichelewe, ilikuwa Septemba mara Januari, nimepasi la silewi, nitendaje sekondari hatari, nikicheki madha natia huruma, sina pesa ya daftari wala pesa ya taaluma, ikabidi nisende shule japo niliuma sana. Mtoto wa kiume nikaona bora jitume, maana mimi ndo kaka home madogo wananitegemea, maisha utata, sina kitu sakipi nitawagea, muda hausubiri unanipa mkono, nifanye nini? Nikachekecha akili nikaona bora nisiwepo mjini, nikaianza safari mdogo mdogo kwa mguu kuja kusaka salari ni maisha yawe nafuu. Nikavuka milima nukta mabonde kwa lengo, mwisho wa Iseme Kilina nikapita boda ya ndege, nikatanga pole mkono sina hata 50 kama za lori njiani nikaomba lifti mpaka Mwanza nikashushwa Mabatini. Sina ndugu na ndo mara ya kwanza naingia mjini, jembe kama mimi mzungu michongo ndo iliyopotea. Niliwaza kuwa sijui ni wapi pa kuelekea, mimi nina simu nikicheki mfukoni sina mshiko, nimenyong'onyea tumbo linataka madikodiko, na niko mjini jogoo shamba vipi nitawika, masikini maisha safari, lini nitafika, lini nitapata afadhali, niondokane na tabu. Mimi nina swali, e Mungu Baba nipe jawabu, nipe sapoti, nivute nitoke nilipokwama, nahitaji kushika noti, nachoka kushika tama. Nikisema amsha wote mnasema popo, amsha oya amsha popo. Nikisema amsha wote mnasema popo, amsha popo, amsha. Yeah, tangu track iliyopigwa na kupokea, unapata simu iliyopigwa nikapokea, akaongea mtu mzima asiyekuwa na mzaa, kaniambia dogo, hebu fanya hima uje da na ulikishiku ni vipi nitakwea pipa. Kajishauri kivivu hadi Nyegezi nikafika, nikalala stendi usiku nikitafakari, huku namwomba Mungu mapema za tendi gari. Nilisi uchawi nikaona napaa kwa ungo, nikajua niko Malawi, kumbe ndo nashuka Ubungo. Niliona Mwanza kama neno la kipuuzi sababu ya ushamba, mpaka meno yalijaa vumbi. Hiyo siku natoka Bunda nakuja Mwanza mjini, kwenye basi nimebunda kichwa chini chini buga, sina modo wala nini, mpaka stendi Buzuruga nikashuka kwa makini, kwa furaha na mapenzi ya moyoni, japo sikuwa na saa ila ni mida ya jioni.
Kitete na shauku kuna rumba, maana nilipotoka choni nyingi kuliko nyumba, midomo imekauka, sina kitu tumboni, nimechoka, nikaona bora nipumzikie foni, nikatafuta kivuli, na bahati nzuri nikaona kichaka ila kiko kaburi. Mara nikasikia AZCOM sauti kijirudia, nikahisi ni Mungu ili ni nami kusujudia. Nilichokiona sikuamini bwana, maskini alikuwa ni jini na aliniogopesha sana. Nikawa na sita mpaka kumfuata kwa uoga, nikawa narudi nyuma na nyata. Nikiwa nimejibanza kitani nijikaza, kisha nikamuuliza wewe ni nani? Akajibu mimi ni presenter toka kuzimu na interview na wewe, hebu nipe namba za simu. Nikajibu simu sina. Akacheka kisha akauliza hivi ni MC jina? Akaniambia dogo, wai acha kuchelewa, nyimbo yako nzuri mpaka wachawi wanaielewa. Interview katikati ya hii wiki, ila huwezi fika kuzimu bila kufariki. Nikisema az wote mnasema kom, az. Nikisema az wote mnasema kom, yani az, az. Nikisema az wote mnasema kom, yani az. Je, ambacho kufanya siwezi ni upuzi kwenye dua, hasa napoomba Mwenyezi anipe pumzi chini ya jua na ujuzi wa kujua, naelewa nishagundua sifa ni kwa Mungu aliyefanya utunzi na utambua. Tangu juzi nakamua, ingawa sijatusua, ila mpaka leo bado sija lose. Nimekuwa mashuhuri toka mtoto, toka time ya mtoto magetoni joto, sijui kuhusu AC enzi hizo naitwa Choko, hata nikitoa voko zuziki kwa soko zisikike kwa redio wala TV. Nao bado nipo na sio simple, naposema bado nguna maanisha still hip hop. Sinaga stori za unafiki wala umbea, sijawahi kuwaza kutafuta kiki wala snare, nachojua ni kutumia biki kuchorea hii mistari, na napopaisha mziki kwenye air naofanya waulizane mimi ni mtoto wa wapi. Wengi wanaotaka kujua mimi ni mtoto wa ngapi, nawaambia mtoto wa kwanza sio mtoto wa saba, mtoto wa mama Maarifa ndo mtoto wa baba, ni mtoto wa Grace dada yao kina Sara Omserengeti, so ina maana ni mtoto wa Mara, ndo niko fiti na wapoteza kila biti naiweza. Naitwa AZCOM rapa niliyehiti bila ya fedha, na sitishiki wakinibeza kwenye mikiki najiongeza, na polisi ja na kusanya viti na meza. Songa ndio naitaka ushauri kwa ufasaha, basi songa sambamba na yule jamaa ambaye kitambo yuko mjini anazisaka tu choro, akikosa leo anaamini atapata tu moro vikobe kuinama na kupigwa tu doro, ndo maana hana crew, yupo tu solo, japo kuna S bila O, L bila O, yani mwingine aitoe S bila solo, ila ZCO M kwenye flow ni mashine na natema slang kwa makolo, uliza utaambiwa. AZCOM ni matatizo kuanzia foni mpaka Igoma kwa Klaus hizo, nimeacha viulizo swali bila majibu kamili, kirumba sombali maana nasikika hadi Kitangiri, wanitishi wanapochana hao marapa wameduma kwenye muziki na wakusanya na wacha wameduma wanapata tabu napotimba kila chaka, wananiita pwagu ila pwagu wananiita kaka. Tangu zae ni mwana aibishaye na kuleta lawama baadaye, kwa maana maandiko anasema baba na mama ndo msingi, waheshimu siku zako zipate kuwa nyingi. Ijue misingi ya uandishi na uifate, maana imeandikwa mtu hataishi kwa mkate. Ni heri jina jema kuliko mali nyingi, na ni bora neema kuliko dhahabu na shilingi. Imeandikwa, ole wao walio wabishi, ni heri wapole, kwa maana hao watairithi nchi. Ila si kwa malighafi na ustaa wa kujulikana, bali wenye moyo safi ndio watamwona Bwana. Kijana, najua una nguvu, kazana upate mafao, maana imeandikwa fahari ya vijana ni nguvu zao. Pole kwao wanaosadiki hakuna Mungu, maana wanaocheka leo kesho watalia kwa uchungu. Na hakuna maficho, hofu iondoe kwa Maulana, ni kila jicho mpaka vipofu watamwona Bwana. Hakuna wa kupangua Mungu anapopanga, kwa upanga ukiua utakufa kwa upanga. Na kifo kitakapofika sijaona wa kupaza sauti, maana imeandikwa kul nafsi dhalikatul mauti. Mvivu simpe hata maji. Nasema hivi kwa vile imeandikwa, asiyefanya kazi na asile. Haijalishi kimepikwa, kimemenywa au kina maganda, maana imeandikwa kila mtu atavuna alichokipanda. Mume nitakula kwa jasho, mke atazaa kwa uchungu. So rizika na upatacho, maana riziki mafungu. Kila mtu anazali na ndo maana amezaliwa. Ukifika muda wa kuswali, swali kabla hujaswaliwa. Kulalalala sio bomba, amsha ndugu na jamaa, kesheni mkiomba, maana hamjui siku wala saa. Imeandikwa.
Yeah, shake it up. Asante sana AZCOM.
Asante sana kwa time yako. Leo sina mengi ya kusema na wewe.
Jamani, makofi mengi sana.
Nikukupa tu Okay, asante sana AZCOM.
Nadhani
Wapi makofi mengi kwa AZCOM Boy?
Makofi mengi sana na shangwe nyingi.
Safi.
Best rapper AZCOM from Mabatini. Jamani, sikia.